Simulizi Mix. Karibu katika simulizi iitwayo Salma, na hii ni sehemu ya 5. Baada ya mechi nzito kati ya Salma na Mchaga, mechi aliyoanzisha Salma ili kuweza kumfanya Mchaga asahau deni ambalo alikuwa akidaiwa na Mchaga. Mechi ilikuwa tamu kwa Mchaga hata akijikuta akisahau deni na kuonga shilingi 30,000 na kuahidi pesa nyingine kwa Salma. Baada ya gemu hilo, Salma alirudi kwake na kuoga huku akimwacha Mchaga kitandani akijilambalamba kwa utamu wa Salma. Jioni Salma alikuwa na rafiki zake akina Sikitu huku wakiongea na kutaniana, mara wakasikia hodi mlangoni. Na tukiwa tunaendelea na sehemu hii ya 5 ya simulizi nzuri Salma, ni kuambie tu kuhusiana na mtunzi wa simulizi hii si mwingine bali ni mwanadada mahili Bido Makwinya, ambaye unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari ya simu 0714002892. Lakini usiache kumfollow Instagram ambako anatumia jina la Bido 69_official au Bido Makwinya, ni katika Instagram page yake, usisahau kumfollow. Lakini Mr. Director OEN ambaye nimepewa kazi hii na Simulizi Mix Entertainment ambao wao ni waandaaji, lakini pia kupitia wao utaweza kuipata simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Ni ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1, lakini unaweza kuwasiliana nao kupitia nambari ya simu 0712 50 51 63. To follow Instagram @SimuliziMix. Na tuweze kuendelea na sehemu hii ya 5. Jioni Salma akiwa na rafiki zake akina Sikitu huku akiongea na kutaniana, mara walisikia hodi mlangoni. Nani? Lo! Agata alijibu huku akinyanyuka kwenda kufungua mlango. Usiku wote huu tunatiana majaribuni. Ah! Agata, unaongea kama chiriku rafiki yangu. Du, kumbe ni wewe wa kiboboroni. Haya, vipi usiku huu? Nani, nitie Salma. Alijibalaguza Mchaga huku akijikunakuna kichwa na kung'ata ulimi. Makubwa jongo. Haya, Salma unaitwa huku. Agata aliongea huku akimnyare kinamna fulani hivi. Salma alitoka nje. Mara Mchaga alimshika mkono na kumvutia pembeni kidogo ili atakachokiongea waliokuwa ndani wasimsikie. Salma, I say, umenitekenya unajua, yani sijui hata nalalaje rafiki yangu. Alijiongelesha Mchaga huku akiongea kwa sauti ya chini kabisa. We vipi? Na kutekenya mie funza, mbona sikuelewi? Hebu nyosha maelezo bwana. Kwanza nina njaa, sijala rafiki yangu toka nimekula asubuhi. Basi usiongee sana baby, nisubiri nakuja, nisubiri. Mchaga aliongea kwa pupa huku akijisachi mfukoni. Alimwacha Salma aliposimama na kutoka kwa haraka kuelekea kibanda cha chipsi. Alichukua chips kuku na maji ya kunywa lita 1.5 na kukimbia mbio kuelekea nyumbani. Aliangalia pale nje na hakumuona Salma. Akajua kwa vyote vile Salma atakuwa ameshakwisha jitosa ndani ya nyumba ya Mchaga. Alifungua mlango na alimkuta Salma amekaa juu ya kiti huku akiwa amekunja nne na mguu mmoja akiuchezesha kwa manjonjo ya kujikuta mshindi. Mchaga alifungua fuko la chakula na alifungua na maji na kuweka juu ya meza na kumkaribisha Salma. Salma bila kuongea lolote alianza kupiga msosi mdogo mdogo huku pembeni Mchaga anameza mate tu. Salma alimaliza kula kisha akasukumizia na maji, na alivyomaliza alifuta mikono kwa kutumia kanga. Alikaa vizuri kwenye kiti kisha akajikooza kidogo. Haya, niambie sasa nikusikilize, maana muda ule nilikuwa naona unaniimbia wimbo tu. Oh, Salma, usinifanyie hivyo mama. Jamani, sasa mimi nimekufanyaje? Kukuuliza hivyo tu imeshakuwa nongwa jamani. Alipiga mikono na kuiachia hewani na kucheka kicheko cha kejeli. Sawa, tusiyafanye makubwa mama. Nilikwambia hivi, Mchaga hakutaka kumalizia maneno, ila alisogea hadi kwenye kiti ambacho Salma aliketi na kuanza kumpapasa huku akimwangalia Salma kwa jicho la hamu na shauku mithili ya fisi atamanie mfupa. Ha, taratibu baba, mbona hivyo? Aliongea Salma huku akinyanyuka toka kwenye kiti na kuketi kitandani. Salma alijua fika ni kitu gani Mchaga alikuwa akihitaji toka kwake, kwa sababu alijua ile game ya kwanza haikumwacha Mchaga salama. Na moyoni akajua kuwa kama Mchaga katokea kupenda goma lake, basi yeye ni lazima atumie nafasi hiyo kuweza kuishi mjini.
Naitwa Bahati Franz kutoka Mbezi Juu, Dar es Salaam. Nasikiliza Simulizi Mix.
Salma, Salma, basi sema nini unataka ise, ila usiniache hivi mama, usiku wangu utakuwa mwaka Salma. Mchaga chozi lilianza kumtoka huku akipiga goti kumbembeleza Salma aweze kumpa uroda. Salma aliuchuna kisha akamwambia Mchaga apande kitandani. Mchaga alifanya hivyo mara moja tu, utazani kapewa amri na mbwa mwitu. Salma aliona ni bora amchezee mchezo mmoja uitwao Doli Sambwela. Mchaga alijilaza kitandani chali huku akihema na kobra wake akifula huku akijiandaa kutema sumu. Mchaga hakuweza kupata utulivu pale alipolala, mara atake kumshika Salma paja, mara kumchezea kifuani, yani tu tafrani. Hapana bana, hebu ngoja kidogo. Salma alipanda kitandani na alitumia mikono yake kumgeuza Mchaga na kumlaza kifudifudi. Salma alishuka chini na kuchukua mafuta ya kula na kuchanganya na chumvi katika kisosi cha kikombe cha chai. Huku akiwa katika pilika hizi bado Mchaga amelala kifudifudi huku akijiitisha tu jina la Salma. Salma. Tulia Mchaga, nini mbona makelele? Wewe subiria nakuja. Salma akapanda tena kitandani na kusalua nguo na kuvaa kanga moja tu na kuifunga mabegani. Alimlaza barabara Mchaga na mara Mchaga alihisi kama kitu cha moto kikipita katikati ya mgongo wake. Alitaka akurupuke ila Salma alimuwahi na kumwambia atulie tu, anachokitaka atakipata wala asijali. Salma alianza kumkanda Mchaga huku mikono yake akiitomasisha vizuri kwenye viungo vya Mchaga. Alicheza sana na maeneo ya maunganiko na misuli kisha akatelemka hadi kwenye maeneo ya kiuno. Alivyokuja hapo alikatisha kisha akamwambia Mchaga ageuke. Mchaga ujanja wote uliishia kwa pani. Hata nguvu ya kugeuka hakuwa nayo. Salma akajua fika kuwa hatima yake muda si mrefu itafanikiwa. Alimgeuza tena Mchaga na kumlaza chali. Alipandisha miguu yake sehemu ya mapaja ya Mchaga na alichuchumaa. Mchaga kuona vile alishindwa kujizuia, akataka anyanyuke huku mikono yake akimshikilia kwa nguvu Salma. Salma hakutaka ampe uwanja Mchaga, hivyo akawahi kumlalia na mdomo wake aliupeleka kwenye sikio la kuume la Mchaga huku mkono wake akitomasa nyanya chungu za Mchaga kwa umahiri kabisa. Maskini Mchaga akajikuta kwa mara ya pili akiishiwa nguvu huku akigumia kwa maraha. Salma sasa alitaka kuenda kumaliza mchezo huo ili akapumzike. Aliendelea na mautundu huku akimwangalia kwa makini Mchaga jinsi anavyotapa. Salma alimramba Mchaga toka sikioni akashuka hadi maeneo ya kifuani na kuanza kung'atang'ata vichuchu vya Mchaga. Salma. Kwa simulizi nyingine tembelea na subscribe YouTube channel Simulizi Mix. Mchaga alijikuta akishindwa kutamka jina la Salma. Salma alipiga tena jicho maeneo ya mtaimbo wa Mchaga, akaona sumu inaanza kuja kwa mbele, akajua sasa muda si mwingi nyoka atacheua. Alihamisha majeshi na kuja sasa maeneo ya kati na kuchezea mashine ya Mchaga kwa ulimi wake wenye ncha kali. Alilamba huku akitoa na kuingiza kama pipi kijiti ama ice cream za Azam.
Kitendo kile cha kunyonya kwa utashi na kwa umahiri na kuulalua mtalimbo kwa ulimi wake hazikupita hata dakika mbili, tayari wazungu walimwagwa nje. Salma Ndio sauti pekee iliyosikia kwa Mchaga akitoa, na kimya kilifuatia na kuhema kama swara aliyekosokoswa na simba. Mchaga, Mchaga baby. Salma alijitisha huku akitabasamu, maana alimchola Mchaga jinsi gani alivyopoteana toka mwanzo hadi mwisho na namna ambayo Mchaga aliishia kufunga goli la mkono bila kuingiza kichwa. Mchaga mechi ilimshinda kwa mara ya pili na usingizi ulimpitia pale pale, hata hajui kinachoendelea. Salma alifanikiwa kumtapisha Mchaga bila kunjunju naye. Ni michezo yake tu, na hicho hicho ndicho alichokidhamilia Salma, kwa sababu hakuwa tayari kufanya mapenzi jioni ile. Salma hakutaka kumbugudhi Mchaga, alijua kwa nusu kaputi ile ni lazima achelewe kuamka na alijua tu atamtafuta kesho yake. Salma alirudi chumbani kwao huku akikaribishwa na vicheko na maneno kutoka kwa rafiki zake akina Sikitu, ambao hadi wakati huo waliweza kuhisi ni kitu gani kilikuwa kikiendelea kati ya Mchaga na Salma. Maana haikuwa kawaida na haikuwa shida kwao, maana walishajua tayari Salma ameshaanza michezo yao.
Salamu alaikum, naitwa Salma Shamis. Simulizi Mix inanikosha hisia zangu.
Kulikoni jamani, sio kwa mijicho hiyo, alijisemesha Salma huku akijilaza kitandani. Shetani mkubwa wewe. Hivi Salma, wewe kwa Mchaga ulikuwa unafanya nini toka saa 2 mpaka saa 4? Aliongea kwa dhihaka Agata. Sasa kwani kuna ubaya gani mimi kuwa na Mchaga? Kwani si ndio uliniita ukaniambia Mchaga ananiita? Nyo. Kwa hiyo usiniambie kama lala naye nyau wewe. Sikitu alidakia na kumunga mkono Agata. He, kwani mbona mwanivaa hivyo jamani? Kwani kuna nini leo? Salma aliuliza huku akikaa kitako ili hali akiwaangalia wote kwa awamu. Nyoko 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 nyoko. Wewe hujui kama nimetembea naye mimi yule Mchaga? Kwa hiyo umeona raha ulivyomchukua eh? Sasa bibi nakwambiaje, kama ni maji umeshanawa na hapa ndipo kwa mzee Musa. Usipoonja utanusa. Agata aliongea kwa hasira, mate akimtoka na kuanza kumtishia Salma. Lo, siamini rafiki yangu, umeniaibisha sana ndugu yangu. Sasa mwenye hiki chumba ni huyo bibie na sijui kama atakubali kuishi na wewe undani shoga yangu. Kama vipi ujiandae kufukuzwa muda wowote bibie. Kwa taarifa yako, huyo Mchaga bahili hatari. Hata sentano yake hutoipata. Na ndio maana wenzio waliachana. Sikitu naye alimalizia kwa kumpa dongo hilo Salma huku akimshusha na kumpandisha, naye alitoka kuelekea nje akimfuata Agata. Kutokana na ukimya na utaratibu wa Salma hakuweza kurumbana nao pindi alipogundua kuwa yale mazungumzo hayakuwa ya utani bali ni ya kweli na yenye lengo la kumuumiza. Alibaki peke yake huku akitafakari maneno makali ambayo rafiki yake alimtamkia, na hakutegemea kama Sikitu yule ambaye alimshawishi aje mjini ambaye hakuwa na chumba naye aliishi kwa rafiki yake. Lakini si hivyo tu, bali hata maneno aliyopewa kuhusu mahusiano ya Agata na Mchaga ni vipi, mbona Mchaga hakumwambia? Yeye angejuaje wakati si malaika wala si nabii wa kujua huyu kafanya nini na huyu kafanya kipi? Alifikiria sana na hakuwa na jinsi ya kufanya, ila aliwaza asubuhi akiamka amwambie kila kitu Mchaga, kwa vile Mchaga alionyesha dalili za kumkubali, hatakuwa radhi aishie kufukuzwa pale, lazima atafanya kitu. Na endapo kama Mchaga hatomsaidia, basi kwa namna yoyote angejua ni kitu gani cha kufanya ili aweze kuwa salama kuliko kuendelea kuishi sehemu ile ambayo ishaanza kuwa na masimango kutoka kwa marafiki zake. Salma alivuta shuka akajilaza tena ukutani kabisa, huku akiwaza kesho itakavyokuwa. Na kwa vile alijua ameshalikanyaga, basi kivyovyote vile kazi alikuwa nayo. Ash, aligeuka na kuanza kukoroma.
Kwa simulizi nyingine tembelea na subscribe YouTube channel Simulizi Mix. Mpenzi msikilizaji, Salma amelala. Tukutane kesho asubuhi atakavyokuwa ameamka Salma, tuweze kujua nini kiliendelea. Je, wewe ni mdau wetu wa nguvu na ungependa kusikika katika audio zetu? Basi hamna shida. Tuma voice note kwenda WhatsApp namba 0712505163 ukisema jina lako na ni wapi ulipo na ni nini unasema kuhusiana na Simulizi Mix. Kwa mfano, utasema naitwa fulani bin fulani nikiwa Oman, nasikiliza Simulizi Mix. Naitwa fulani bin fulani nikiwa Kagera, Tanzania, nawapenda sana Simulizi Mix. Simulizi Mix, Mungu awabariki. Naitwa fulani bin fulani nikiwa Ujerumani. Naitwa fulani bin fulani nasikiliza Simulizi Mix na Director Owen. Yes, vitu kama hivyo. Rekodi voice note kupitia WhatsApp kisha itume kwenda WhatsApp namba yetu 0712 50 51, na wewe utaweza kusikia katika audio zinazofuata za simulizi zetu mbalimbali zinazoendelea au hata mpya zitakazokuwa zinaanza ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix na popote pale audio zitakapoenda. Hakikisha umefanya hivyo. Ni kwa wadau wetu wa nguvu mno mno ambao tunakuwa tunawakubali. Kwa hakikisha unasikia katika audio zetu kuonyesha kwamba wewe ni mdau halisi wa Simulizi Mix. Asante na karibu kwa voice note kupitia WhatsApp namba yetu. Je, Salma atafukuzwa ndani ya nyumba hiyo ya rafiki zake baada ya kutoka na ex boyfriend wa huyo dada aliyepanga hicho chumba? Sitaki kusema mengi kwa sababu sina neno la zaidi la kusema, kwa sababu Bido Makwinya alisema mwisho ni hapa wa sehemu hiyo ya 5. Atakavyonipa sehemu ya 6 kesho, basi mimi sitakosa Miss Director Owen kuweza kukujuza nini kiliendelea. Tukutane sehemu ya 6. Bido Makwinya, heshima kwake, ambaye ni mtunzi na mwandishi wa simulizi hii iitwayo Salma, kupitia Instagram page yake, hakikisha unamfollow sasa hivi, inayoitwa Bido69_official. Hiyo ndo Instagram page yake. Tafadhali share simulizi hii kwa watu wengi uwezavyo, ili nao wajifunze kupitia kisa hiki. Asante.